Yes, mtazamaji wa AYO TV, tuko na MC ambaye ameendesha shughuli ya msanii Peter Msechu, lakini si hii tu, ameendesha shughuli kibao sana mjini, anaitwa Mr. Gara Gara. Wow!
Gara B kubwa.
Hivi Gara B, Gara B kubwa. Kwa nini hiyo nani alitengeneza hiyo? Gara wa?
Gara B, Gara B, Gara B kubwa. Actually Gara what? Gara B kubwa. Hii ni imetoka kwenye jina langu, naitwa Rugarabam. Sasa Rugarabam kidogo na jina refu. Alafu kibiashara unajua kama linakuwa liuzi. So that's why kidogo kaikia swag.
Kalekea swaga.
And of course nashukuru mjini inatembea.
Safi, umepata mafanikio makubwa sana kwenye UMC.
Sure.
Unamkumbuka mtu wa kwanza kukwambia uingie humu?
Sijai kuambiwa mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Okay?
Yeah.
Na unakumbuka harusi yako ambayo ulilipwaga hela ndogo wakati unaanzaanza, lakini wewe ulifurahi. Ukaona fresh.
Yes. Nilipo 20,000.
20,000.
Yeah.
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa Riverside, somewhere Riverside, na ilikuwa ni harusi ambayo ilikuwa fanya MC mwingine. Sasa yule MC kanafikiri kama alikuwa amebana na majukumu hivi, akaniambia dogo, hebu nenda kalianzishe pale. Lakini akajikuta ile shughuli naifanya mwanzo mpaka mwisho. Akaja baadaye shughuli imekwisha isha, akanipa 20,000. Kachukua bodaboda ngaenda zangu nyumbani fresh. Enda ilikuwa mwaka 2012.
Ilikuwa mwaka gani? Du.
Yeah.
Ambapo yeye ulihisi amelipwa bei gani kwenye ile?
Kiukweli mimi sikujali wala yani sikujali. Mimi nilichokuwa nakihitaji ni platform. Na nashukuru ile 20,000 pale pale nilipata kazi nyingi sana. Sasa watu walikuwa wanijui mimi, wanamjua yule ambaye alinipa kazi, wakawa wanamcheki sasa yeye. Bwana, tunamtaka yule dogo. Yeah.
Unamkumbuka huyo jamaa?
Of course namkumbuka yeye.
Anaitwa nani?
Kausha bro, yeah.
Apendi. Safi.
Yeah.
Umekuwa unafanya sherehe kubwa sana za watu wengi. Je, sherehe ya thamani kubwa ambayo ushaiendesha nilikuwa sherehe ya thamani gani kama ulitonywa hivi?
Thamani mimi kulipwa au thamani kwa wao kujipanga?
Thamani ya sherehe na wewe thamani kulipwa.
Mimi nina standard ya kulipwa, yani nina gharama zangu. Kwa hiyo haijalishi kwamba ni sherehe aina gani, ni kwamba tukikubaliana tukikaa mezani kwamba unanilipa kiasi fulani. Lakini kuna sherehe ambazo unaenda unaona kabisa kwamba hii sherehe ni big budget. Unajua zipo hizo sherehe na nyingi ambazo mimi nazifanya.
Ama ushaendesha moja ina budget mpaka bei gani?
Umeona? Safanya shughuli ambayo ina budget milioni 100. Yeah, budget milioni 100, watu wanaweka mzigo, wanafanya vitu yani zaidi ya milioni 100. Ukiangalia setup, ukiangalia vendors walivyolipwa, ukiangalia details za shughuli nzima, misosi, sijui vinywaji, man, bendi sijui wengine wanashusha watu kutoka nje kuja tu kufanya appearance. So you can imagine big budget, man.
Na sasa hivi UMC unaonekana dili sana, yani unaonekana ukiwekeza vizuri kwenye UMC unalipa, si ndivyo? Au talent first.
Nafikiri talent then passion. Yeah, talent comes first then passion inakuja, kwa sababu unaweza kuwa una kipaji lakini hauna passion. Unaweza kuwa una passion lakini hauna kipaji, lakini ukiwa na hivyo vyote viwili, I'm sure tobo ile hapo unaliona bro.
Safi, nilikuwa naona una post unaenda hadi mikoani, yani mtu anaweza akakubook ukaenda hadi mikoani. Hiyo package inakuwa kwenye zile gharama ambazo za hapa tu ya kulipia hoteli labda na usafiri, ama inakaaje?
Ambako ananisafirisha Gara B natoka Dar es Salaam na kuja mkoani. Kwa hiyo wewe mwenyewe utakuwa umejipanga kwamba Gara B na msafirishaji, na mimi Gara B siko peke yangu, na timu ambayo iko nyuma yangu nafanya nao kazi, ili wewe kuipata ile ladha ambayo unaifurahia unapomwona Gara B mpaka unamleta mkoani. Kwa hiyo siwezi kuja peke yangu, lazima nije na ile timu yangu, ndo anasababisha mpango mzima Gara B na nasimama. Kwa hiyo lazima ujipange, Gara B mimi nasafiri vipi? Gara B ili nifike nisiwe nimechoka, niweze kudeliver kile kitu ambacho utakifurahia. Lakini pia Gara B na vijana wangu tutaishi vipi muda ule ambao tutakuwa pale, unajua ututreat vizuri. Kwa hiyo kuna vigharama kidogo ambavyo mpenzi mteja anatakiwa avitambue.
Safi, na ushatembea mikoa mingapi kwa kazi yako?
Yeah, so far nimetembea mikoa mingi, nimeenda Mwanza, Mbeya, Arusha, Moshi ni wateja wangu wazuri sana. Naenda sana Tanga, nimekwenda. Yeah, Mbeya mara nyingi wananicheki akiwa nakuta niko booked na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo nakopo kama yeah, ni sehemu ambazo nimeenda.
Tofauti na hizi sherehe ya harusi na mambo mengine, utamani kusherehesha kwenye shughuli za viongozi? Yaani siku moja wewe mtu fulani au ushawahi kufanya let's say?
Yeah, dhifa kama dhifa za kitaifa. Yeah, natamani kufanya na nafikiri nimeshakuwa approached mara mbili tatu kwa ajili ya kuzifanya na nimefanya baadhi. Yeah, lakini mimi jinsi ambavyo nimejibrand ni MC ambaye niko sana kwenye maharusi. Yes, nipo kwenye social events. That's how nimejibrand. Na ndio maana unaona situmii jina langu halisi. Sasa huwezi kusimama pale Magufuli yuko pale ukajiita Gara B.
Changamoto.
Changamoto. So mimi Nipo comfortable zaidi kwenye social events, that's how nimejibrand, lakini bado nafanya corporate events. Kuna wale ambao wanasema yes, we can do it, kwa sababu niko vizuri, nazungumza lugha, I'm bilingual, nazungumza Kiingereza vizuri, nazungumza Kiswahili vizuri, so hivyo.
Tofauti na hizo lugha, lugha gani nyingine za kiasili unazijua?
Lugha yangu ya Kihaya, lugha yangu ya Kihaya na nyingine ni kusalimia salimia mara nyingi.
Basi ambazo unajifunza kwa ajili ya kazi.
Yes, of course najifunza kwa ajili ya kazi karibu kama zote hiyo.
Wao ni watu wa kuvimba na wanavimba kwenye mazuri. Wewe nikikupa list ya wasanii wa MC watano hapa Bongo, wewe utajiweka top ngapi? 1, 2, 3 ama hiyo 5 ambao wanafanya vizuri?
Tano tano.
Kwa nini si moja wala mbili?
Mimi nipo katika kujifunza zaidi. Yeah, napenda kukaa na kuangalia wenzangu wanafanya nini, lakini pia tofauti labda na waya wanavyofahamu wewe, mimi sio mtu wa kujikweza bro.
Angekuwa mwingine angeniambia mi sifuri, yani ikitoka sifuri ndo moja. Kwa mimi
Ikitoka sifuri, yani mimi ndo mimi, umenielewa, hakuna mwingine. So mimi siko hivyo, mimi kuna hiyo tano, acha tu mimi nikae tano, kwa sababu najua hao ambao watakapokuwa kujua hapo, watakapo wanafanya vizuri na ndakuwa na mengi ya kujifunza kutoka kwao.
kuna mwingine ambaye anakuvutia zaidi ambaye anafanya na unamwangalia na ni nani?
Na wako wengi, wako wengi, nisingependa kuwataja hapa, na kuna wengine ambao wako kwenye mainstream na kuna wengine ambao ndo kwanza wanachipukia na naona kabisa wanafanya vizuri, naona kabisa they got bright future huko mbeleni. So mimi naangalia kote kote najifunza, lakini bado wapo wengine ambao wananiangalia kama mimi, wanajua mimi na inspire, lakini kuna mara nyingine au mmoja wao pia wanani inspire kwenye kuendeleza gurudumu la ushereheshaji.
Leo umefungisha Msechu. Kuna wasanii wengine wangapi unawakumbuka haraka haraka wakubwa ushafungisha ndoa zao?
Professor J, moja mmoja anaitwa Afro. Yes, jamaa tusime yule. Aha, kuna msanii mwingine fanya shughuli nyingi sana, wengine ni viongozi na nini.
Haya, sawa, unatamani ya msanii gani ufunge? Yaani yale 20 20 ama kwa sababu nishaona comment yako kwa moja ya msanii
Msanii gani umeiona?
ufikiri labda Nandy akitamani kufunga ndoa au Billnass akitamani kufunga ndoa wa kuhusisha.
Kwanza natamani kufanya harusi nyingine ya Stamina.
Nyingine tena.
Sikachana. Sameachana kwa sababu Kikristo ndio ni moja, lakini yule jamaa amekwisha talikiana na mkewe na sidhani kama ni mwisho wa maisha, bado ana nafasi ya kupata mtu mwingine.
Lakini Kikristo ndoa ni moja.
Kwa hiyo kama kanisa likiruhusu hilo, basi naomba sinisahau mimi niweze kuhost harusi yako, kwa sababu mimi na sifa moja, nikihost shughuli yako mnadumu kwenye ndoa. Yes, msanii mwingine Bempo umemwona hapa eh? Yes, Bempo nataka kimleta yule binti wa Kikenya hapa, basi tutishe, ikiwezekana tupige hapa tukapige na kule Kenya. Msanii mwingine Vanessa. Vanessa Mdee akimleta bwana Shemeji Roti pale, tutishe fresh tu. Mpango mzima ya.
Safi. Mwingine ataogopa huyu ni wa mastaa, huyu ni wa matajiri na anatamani huduma yako. Anakupataje? Unaweza ukachaji hela kidogo tu ili mradi mtu afanye na gara.
Mwisho siku tunaangalia standard ya service, value for money, kwamba kile ambacho unakitoa ndicho ambacho sisi tuna deliver. Yes, kwa maana hiyo it's not about star, it's not about mtu kuwa well off, it's not about mtu, kwa sababu shughuli kama hizi mimi naamini ni shughuli ambazo nazifanya ambazo ni lifetime experience kind of events, unajua hazijirudii. Kwa maana hiyo watu wamejipanga budget yao vizuri, kwa hiyo nilipe tu mimi vizuri nije nifanye shughuli yako ambayo haijirudii. Unajua Mungu amekupatia uhai wa kufanya hiyo shughuli ambayo ndio shughuli ambayo una akili zako timamu. Kwa nini usiweke mzigo kidogo pale mimi nije nitishe? Kwa hiyo hiyo haimaanishi kwamba mtu ambaye hajiwezi hawezi kufanya, watu ambao ni wa hali ya chini bado nafanya nao na tunazungumza tu vizuri. Mwisho siku garabini kwa
Dau gani? Unaweza kutumegea siri, dau gani linaanzia kwako? Yaani si chini ya bei hiyo ufanye.
mara nyingi mimi naomba tu wanicheki, mimi namalizana nao tu. Yes, undercover. Yeah.
Sawa, na kumuinspire MC mdogo ambaye anafanya, kuna kitu UMC imekupa kwenye maisha ya kawaida. Financial.
Unazungumzia financial, lakini mimi financial sio issue. Issue zaidi ni network. Unajua nafahamiana na watu wengi sana kupitia platform ya UMC. Wengi sana. Mimi nikiingia ukumbini it's like everybody anakufahamu. Kwa hiyo inanipa urahisi kufanya hata vitu vyangu vingine. Unajua mimi kuna sehemu naweza nikaenda nikajiona mimi hakuna mtu ambaye ananifahamu, nipo kwenye mafoleni na nini kama mabenki hivi, unashangaa unakuja unachomolewa kwenye foleni, unaingiza premium kwa bwana Gara B njoo. Mimi sikudhani kama naweza kupata vitu kama hivi, lakini kuna viongozi ambao mimi kiongozi anakuja DM. Unajua mkubwa tu serikalini. Umeona kiongozi mkubwa tu anakuja anakuambia dogo, you're doing a great job. Umeona I really appreciate, I'm your number one fan.
Unajua hivyo, lakini kuna wasanii kama wengine umewaona hapa, mimi wengine sijawahi kukutana nao live, lakini tupo DM tuna chati, tupo WhatsApp tuna chati, tunapigana simu, unajua. So tayari unaona kwamba mimi network ndio utajiri ambao nauona. Namshukuru Mungu kupitia kazi hii nimeweza kuipata. Yeah, financially alhamdulillah pia nashukuru.
Nini na nini sasa, hebu tu muinspire yule mwingine, acha unatumia sauti vibaya, sauti yako nzuri, fanya hichi. Mimi nina hichi na hichi nimekipata kupitia UMC.
Mimi naamini kwamba kama nilivyosema, kama una kipaji alafu passion ikawepo ndani yako, tobo lipo mzee, tobo lipo. Yaani utatoboa tu. Kwa hiyo ukija kama kwenye fani yetu, usije tu kwa sababu unamwona Gara B yuko anafanya vizuri na nini, usiwe bendera. Sawa eh? Usiwe bendera. Jitafute mwenyewe. Unaweza ukawa kuna sehemu unafanya vizuri zaidi kushinda hata kuwa MC. Unajua eh? Unaweza ungana unataka kuja kuwa MC wakati ni bonge moja la IT. Unajua eh? Unaweza unataka kuja kuwa MC wakati ni bonge moja labda la singer. Umeona sasa, kwa sababu umekosa kujitafuta, unafuata mkumbo, unajikuta kwamba unapotea. So jitafute, ukipata kile ambacho wewe unajua unaweza ukifanya zaidi, basi nenda kakifanye bila kuogopa, bila kusikia nani anakuambia nini. Go for it man. Alafu yote ndakuja na baki na historia.
T-shirt unauza eh?
Yeah, gotta be, yeah.
Bei gani?
Gotta be t-shirts ni 20,000, alafu nashukuru sana. Da. Safi kabisa, you can tell. Umeona eh? Yes, material fulani ya kushine. I got a black and gold kind of t-shirt, man. Unatisha na Gara B weekend nini, unakaa sehemu fulani za ujamaa alishika kamera anazitangaza sana
Viwanja vya bata.
Viwanja vya bata ukikaa ukitisha mzee. Kama bro umekula pensi yako, umekula na Gara B una shine hapa fresh. Kama
Unatamani iwe brand fulani ya nguo ambayo kubwa tukuone kama tunavyoona wakina Jux, wakina Dazan.
yeah. Na mimi nimevutiwa sana sasa baada ya kugundua kwamba hii pia ni fursa. Ni fursa kwa sababu kama nimeweza kutengeneza kwa kiasi fulani nikaiuza kidogo nikapata kijifaida kidogo ya nauli, umeona? Kwa hiyo
Ulitengeneza ngapi na zikaisha au zikauzika ngapi?
yes, kiukweli nilitengeneza 50 tu kwa kuanzia. Nilitengeneza 50 na zote zikaisha. Kwa hiyo nimeona demand ni kubwa, nimezalisha mzigo mwingine. Sasa mzigo mwingine sitaki nikuambie ni ngapi kwa sababu watu wanasema Gara B namna gani. Lakini nimezalisha mzigo wa kutosha, kwa hiyo anybody can check me akapata. Mikoani tunatuma.
Bei?
20,000 tu unapata shirt ya Gara B mpango mzima, yeah. Lakini pia nakuja na clothing line yangu bro. Inaitwa Got a Best Look. Got a what?
Gotta be.
Malizia got a what?
Gotta be.
Got a best look bro. Got a what?
Ah, got a best look, bro.
Got a what?
Got a best look.
Eh bwana, tunatakiwa tuonekane vizuri, tunatakiwa tu shine. Ukija kwenye mashughuli kama haya, nimeshuhudia mabi harusi wanapendeza sana, especially kwenye shughuli za send off. Mabi harusi wanapendeza sana. Mimi nataka nilete solution especially kwenye send off. Achana na kwenye harusi. Kila mtu anashona suit. Mimi sitaki kushona suit. Nataka nibuke na ile Got a Best Look, onekana vizuri kwenye send off. Siku ambayo mkeo mtarajiwa anakutambulisha rasmi mbele ya wazazi wake, marafiki zake, jamani, huyu ndiye mme wangu mtarajiwa, sio my hubby, my sugar. Unajua sio anajitambulisha kinyonge. MC Gara B nimevimba, nimeshine pembeni pale, alafu anakutambulisha wewe umekaa kinyonge. No, ndio maana nataka nilete hiyo product ya Got a Best Look. People should look good. They gotta be good looking. Naomba look good, feel good. Unajua kwa nataka nilete hiyo products. Eh bwana, finishing za kibabe, African attire fulani hivi amazing. Wewe Vidox utaona. Utaniona.
Ambao tutaki kuoa tutaoa.
Yes, ambao mtaki kuwa mtu wa watu kwa sababu mwisho siku mimi afu mimi nakerekaga sana yani kwenye send off watu wanachukulia poa. Wewe unakuja kwenye send off umevaa cadet bro na shati tu mwanangu. No man. Alafu bi harusi amevaa nguo kaichukua sijui kwa nani huko gharama inawaka waka hivi. No, mimi of course itakuwa ni kwa ajili ya wanaume ya sasa.
Kwa hiyo itakuwa ni kwa ajili ya wanaume haswa haswa.
Nitaanza kwa ajili ya wanaume, alafu baadaye nitaleta kwa ajili ya mabi harusi of course. Hivyo mimi na kichwa kizuri sana cha kudesign. So umeona eh?
I see yourself, I see.
Yes, vitu vyangu navyoweka na kwa mpango mzima, so you gotta be prepared for that man. Got a Best Look is coming.
Safi. Instagram malizia.
MC Gara B, MCGARAB. Got a what? B.
Thanks for your time.
Thanks bro.
Namba.
Namba ya simu utanipata kupitia namba 0714637457, 0714637457. Naitwa Gara B. Gara Bab Jojo. Gotta what? Be cool.